Jambo la pili au battle number 2 inaitwa battle of direction. Battle of direction. Battle of direction. Battle of direction, umeshajua purpose yako sasa unatakiwa kuamua mwelekeo wa maisha yako. Where are you going? Unaelekea wapi wewe kwenye maisha? Ukisoma kuhusu Ibrahim, Mwanzo 12 mstari wa kwanza, Mungu anamwambia nenda katika nchi nitakayokuonyesha. Kumbe Mungu anakuwa ameandaa mahali ambapo anatupeleka. Anaambia nenda mpaka nchi nitakayokuonyesha. Maana yake kuna location ambayo Mungu ameiweka. Sasa kumbuka jambo hili, Mungu anaweza kubariki mtu mahali popote, lakini mtu aliyeko mahali sahihi huwa ana advantage kubwa zaidi kuliko ambaye yuko mahali ambapo sio sahihi. Ndio maana Adamu na Hawa walipotenda dhambi bustanini, Mungu alipowatokea aliwauliza swali gani? Hakuwauliza umefanya nini, aliwauliza Adamu, where are you? Uko wapi? Maana yake issue sio unafanya nini, unaweza ukawa unafanya lakini uko mahali ambapo sio sahihi. So battle of direction ni kujua kwamba ninaelekea wapi. Na moja ya kitu ambacho tunakutana nacho kwenye hili ni pressure. Dunia itataka ikuchagulie uelekee mwelekeo gani. Dunia itataka ikuamulie uelekee upande gani. Sasa kama wewe mwenyewe hujaamua unataka kwenda wapi, unataka kufika wapi, direction ya maisha yako, na hapa tunazungumzia vision ambayo Mungu amekupatia, tafsiri yake ni kwamba utakuwa umepoteza hii vita mapema sana. Education without direction will lead to confusion. Siku moja kutana na mtu mmoja ana PhD, akaniambia nimesoma degree nimemaliza, nikaunganisha masters, nikaunganisha na PhD. Naomba unisaidie kutafuta kazi. PhD holder. Na huku tunakoelekea, kwa taarifa yako, hakuna mtu atakuja kumtisha na vyeti vya chuo. Tumeshaingia huko mahali. Tunaanza kufika kama zile nchi ambazo tulikuwa tunazishangaa zamani, kama Nigeria ambako unakuta graduate anauza matunda mtaani. Siku moja nilienda pale Dodoma, nikaenda kwenye restaurant. Kafika pale jana mmoja akanihudumia pale kwa meza akasema, basi nakufahamu. Nikamwambia kunifahamu hapa. Akasema ushawahi kuja chuoni? Nikamwambia chuoni hapo. Akasema UDOM. Sasa ulikuwa UDOM? Akasema ndio, nilimaliza mwaka juzi, kwa hiyo sina kazi nafanya kama waiter. Imagine. So maana yake ni nini? Kumbe kuna factors za ziada unatakiwa uzitafute kama unataka kuwa mtu tofauti duniani. Na moja wapo ni kujibu swali, unaelekea wapi? If you don't know where you're going, everywhere will look like it. Kama haujui unakwenda wapi, haujui unatafuta nini, speed without direction, it won't help you. Yaani ukiwa na kasi kwenye maisha lakini hujui unaelekea wapi, yaani kama tuko kwenye mbio, afu aseme kaa kwenye mstari, anza kukimbia, alafu hujui njia ya kupita ni wapi, huwezi kuwa mshindi kwenye hiyo mbio. Maana lazima nijibu swali ya kwamba hivi ninaelekea wapi? Miaka 10 kuanzia leo ninajiona nikiwa wapi? Najiona nikiwa nimefika kwenye nini? Najiona nikiwa ni mtu wa namna gani? Nikiwa kwenye nafasi gani? Nikiwa nimefanya nini? Lazima uwe na hicho kitu ndani yako. Na kwa taarifa yako, Mungu alimwambia Ibrahim, inua macho yako kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Akamwambia, as far as you can see, I will give it unto you. Mwanzo 13:14. Kwa kadiri umbali unaouona nitakupatia. Maana yake ni nini? Mungu hakupi kilichopo, anakupa unachokiona. Ndio maana Yeremia 1:11 na 12 anamwambia Yeremia, unaona nini? Anasema naona ufito wa mlozi. Anasema umeona vyema, kwa maana mimi naliharakisha au nalitazama neno langu nipate kulitimiza. Kama hauoni huwezi kupata. Unajiona ukiwa wapi? Unajiona ukiwa unafanya nini? Unajiona ukiwa una nguvu kiasi gani katika kile kitu unachokifanya. Sasa study imeonyesha kuna maeneo 7 ambayo unaweza ukachagua kujikita kama giant kwenye haya maisha unapochagua direction yako. Wengine wanaita mountains of influence, kuna majina mengine. Lakini hizi ni area ambazo unaweza ukaamua from the beginning kwamba hili ni eneo langu najikita hapa, na hili ndio eneo ambalo mimi nataka ku make difference kwenye hii dunia. Kwa sababu siku ukifa hatutakiwi tutembelee tu kwenye kaburi lako, kwa sababu kaburi linaweza likaondolewa na mafuriko. Tunatakiwa tuwe na alama ambayo imebakia huko duniani ambayo tunaweza tukaiona mahali kwa mahali. Eneo la kwanza katika maeneo haya Ya mountains of influence ziko saba. Ya kwanza unapochagua direction ni eneo linaloitwa media. Media. Unaweza ukaamua kwamba wewe ukawa ni mtu ambaye unajikita katika eneo la media. Sasa ukisema media, watu wengi wanachukulia poa sana. Hivi umeshawahi kujiuliza swali, nchi ikipinduliwa, wale waliopindua cha kwanza wanakamata nini? Media, national media. Wanaenda kwenye redio ya kitaifa au kwenye TV ya kitaifa, ndipo wanapotangaza. Kwa nini? Kwa sababu media ndio ina run society. Kwa wewe unaweza ukasema kwamba this is my area. Kwenye Biblia inaitwa Prince of Air. Mungu wa ungesema anga kama hivi. Prince of Air. Na sasa hivi is critical kwa sababu dunia, ajenda za kidunia sasa hivi zinakuwa set through media. Kwa taarifa yako, inawezekana kuna watu wamesha kuwachukia kwa sababu ya taarifa za kwenye media, lakini ukweli wenyewe haujui kabisa. Kuna watu nawapenda na kuwaadmire kwa sababu media imeamua kuwadecorate na kuwaonyesha ni wa maana, lakini si wa maana. Ndio maana leo anaweza akaibuka mtu mmoja, media ikamtengeneza akawa maarufu hapa Tanzania. Kesho asubuhi tukiamka tukakuta kuna mtu maarufu Tanzania nzima. Nani amemtengeneza? Media. So wewe Mungu anaweza akawa amekuita kwenye hilo eneo. Na ikisema media kuna njia nyingi. Unaweza kusema mimi nita own media. Mimi nita create content kwenye media. Na media maana yake ziko mainstream media. Tunazungumza TV, tunazungumza magazeti, tunazungumza radio. Lakini sasa tuna power of social media. Kwa hiyo sasa mimi hili ni eneo ambalo nataka kushape society yangu. Hili ndio eneo ambalo Mungu nahisi ameniita kwenye hili eneo. Nataka kuinvest kuwa mtu wa tofauti na kuwa giant kwenye hili eneo. Bado space ni kubwa sana kwenye hilo eneo. Kwa hiyo bado Mungu anatafuta watu ambao leo wanaweza wakatumia influence of the media to build the kingdom of God. Eneo la pili ni eneo linaitwa government au leadership. Government au leadership. Kuna watu ambao mko hapa, una wito kwenye hilo eneo. Mungu anataka kuweka. Ukisoma kwenye Biblia yako wako wengi walikuwa kwenye government. Mwangalie Nehemia alikuwa anafanya kazi ikulu. Mordekai alikuwa getini kwa ikulu. Danieli alikuwa mmoja wa marais watatu au waziri wakuu ungesema wa kipindi hicho. Alikuwa anafanya kazi kwenye serikali. Yesu alikuwa na wanafunzi ambao walikuwa pia wanafanya kazi serikalini, ambao wengine alikuwa anakutana nao usiku tu, akutana nao mchana. Kwa nini? We need people in those areas ambao wanasema na burden kwenye hili eneo. Na wewe unaweza ukasema from now and from today, hili ndio eneo ambalo Mungu anataka undedicate kwa ajili ya kufanya injili. Bado nafasi ipo na bado Mungu anatafuta watu kwenye hayo